Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wana grupu, kwa wale ambao wenye kutaka vitabu, inshallah biidhnillahi tabaraka taala, vitabu vya tiba hivi hapa inshallah. Kwa wale ambao wenye kutaka vitabu basi utavipata. Kama uko mbali unaweza ukavipata kwa njia ya PDF, na kama upo karibu na sisi basi tutakufanyia mpango wa kuweza kuipata hivi vitabu bwana. Hivi vyote ni vitabu vya tiba ambavyo vinaweza vikakusaidia sana sana tena sana, sawa. Maana yake vitabu ni vingi sana vya kitiba na tunauza kwa ufupi, tunauza vitabu tunauza kiufupi, yani tunaweza tukakufanyia mpango ukavipata, sawa. Na vitabu ni vingi na kuwekea video ili wa kila kimoja nachokiweka hapa jina lake ulipate kwa umakini wa hali ya juu inshallah. Kama hivyo unavyoona, hii inaitwa Dua ulfaki sihri, sawa, maana yake kusambaratisha uchawi. Kitabu hivi hapa unaweza ukavitafuta hivi na ukavipata, na useme ni vigumu kuvipata. Sio vigumu kuvipata kwa maana kwamba mimi mwenyewe ndo nitaweza kuchukulia dhamana ya wewe kuweza kukipata kitabu hicho, sawa. Uwe tu mwaminifu, uwe tu wewe mwenyewe umejileta kwa ajili ya kupata elimu, kujiongezea elimu mbalimbali. Naam, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya. Unaweza ukanitafuta namba zangu za simu kama hivyo unavyoiona hapo kwa WhatsApp, nitafute upate vitabu inshallah. Vitabu vinamuongoa mtu kutoka katika ujinga fulani. Wewe hapa unapopata hivi vitabu unajiongezea elimu, sawa? Unajiongezea elimu hata kama wewe ni mtabibu na unatibu kweli, lakini ujiongezee elimu. Useme bwana, mimi kwa elimu yangu hii imetosha, sawa? Elimu ya tiba haiendi hivyo, sawa? Jiongezee elimu. Kuna baadhi ya vitu saa nyingine ulikuwa huna, unaweza ukavipata hapa katika vitabu hivi, sawa? Ni vingi sana, mimi nakuhesabia hapa na nakuwekea hapa ili upate kufahamu ya kwamba hapa hamna mchezo kabisa. Ukijileta bure bure wewe lazima hapa unaweza ukapata cha mtema kuni, sawa. Vitabu hivyo hapo, maana yake hapa nipo ofisini hapa, sawa. Mtu akija mgonjwa, mimi namshughulikia, najua hapa nitamsaidia kwa kitu gani, nimsomee kitabu gani, nimtengenezee mafuta, hayo mafuta niasomee kisomo gani, basi hapo mambo yanaenda vizuri. Lakini wewe ambaye huna vitabu unasomea kwa simu, kwanza simu inakuwa inaua macho, sawa, inaua macho yako, pili hauoni vizuri, sawa. Lakini ukipata kitabu chako, najua tu hapa nitashika kitabu moja kwa moja, nitamsomea mtu sura fulani, nitamsomea mtu kitabu fulani, nitamsaidia huyu mteja wangu kwa hivi, sawa. Kutoka hapo chini na mimi najaza tu hapo, kutoka hapo chini mpaka juu hapo najaza tu vitabu na bado kabisa. Na hapa siwezi kukutajia bei kwa sababu kila kitabu hapa kina gharama yake. Kila kitabu hapa kina gharama yake. Nimeona kidogo ni simame simame juu kwa sababu sasa vitabu vishakuwa sasa vingi hapa. Sawa, kila kitabu hapa kina gharama yake. Naona kitabu vizuri vizuri hivi. Ahlul Badri ya Kiswahili. Wale ambao wanataka kusoma Ahlul Badri. Kitabu kingine cha Ahlul Badri kinaitwa Hidayatus Salik wa Najatul Haliki. Sawa? Hii kitabu kinaitwa Khazinatul Qadima. Khazinatul Qadima. Hapa kuna kitabu kinaitwa Shekeli namba 6. Sawa? Hapa kuna kitabu cha Mzee Kibonye. Hiki ni katika mambo ya shekeli shekeli, wale wanaotaka kujielimisha mambo ya shekeli, huo ndio uwanja wake bwana. Hapa kuna kitabu kinaitwa Uchawi wa Zamani namba 4, kitabu kikubwa sana. Kitabu kikubwa sana tena kizuri sana ikiwacha nacho. Kuna kitabu hapo kinaitwa Yasinul Muhlikati. Kuna kitabu kinaitwa Saiful Qati. Saiful Qati. Sawa. Kuna kitabu kinaitwa Tarasimu za Ajabu. Tarasimu za Ajabu. Kuna kitabu hapa kinaitwa Tarasimu za Ajabu namba 2. Sawa. Kuna kitabu hapa kinaitwa Yasini Lihilaki. Sawa.
Na kitabu kinaitwa Sirul Ghazali, na kuna kitabu kinaitwa, hivi ndio vitabu ambavyo ninavyo kwa muda wa sasa na nimebahatika kuviprinti bwana, na gharama yake ni kubwa sana kuprinti vitabu kutoka hapo chini huko kwenda mpaka hapo juu. Hivi gharama yake ni kubwa sana. Sehemu ambapo nimeprinti mimi waliniprintia kila kimoja kwa shilingi 3, kwa shilingi 3. Sawa? Kutoka hapo chini mpaka huko kote juu ni vitabu mpaka kufika hapa. Maana yake. Lakini sasa na wewe ukivipata bwana hivi vitabu, unaweza ukafanya kazi kubwa sana. Unaweza ukapata kazi, unaweza ukafanya kazi kubwa sana, unaweza kufanya mambo mengi sana sana tena sana. Sawa ndugu yangu, Sababu ndio hivyo bwana. Wewe tabibu usikae bila silaha. Uweze ukaenda shambani eti unaenda kulima bila jembe. Sasa hivi haya ndo majembe ya mtabibu. Lazima ujue hivi vitabu namna kuweza kuvitumia na namna ya kuweza kukusaidia. Wewe umevitolea hela na vinatakiwa sasa vikulipe ile hela yako uliyokosti kuvinunua. Sawa ndugu yangu. Inshallah biidhnillah tabaraka taala. Namba zangu za simu ni 07 92 09 375. Kwa maana anayevitaka atanipigia namba hiyo. Ukinikosa hapo napiga 07 36 58 89 92. Basi hiyo ni simu ya mkononi na huwezi kunikosa. Shukran, jazakallahu khaira.